Kwanza ni kitu cha kawaida kwenye football. Hakuna timu duniani ambayo toka imeanzishwa mpaka leo yenyewe inashinda tu. Kwenye football kuna nyakati za kushinda, kuna nyakati za kupata sare, kuna nyakati pia za kufungwa. Ukiwa kiongozi, ukiwa kocha, ukiwa mchezaji, ukiwa shabiki, lazima utarajie hayo yatakuja kutokea siku moja. Tumepata alama moja Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine. Ukirudi nyuma, historia yetu na Mbeya City inaonyesha ni mechi ngumu pale Sokoine. Ziko nyakati tunashinda, ziko nyakati tunapigwa, ziko nyakati tunapata pointi moja. Kwa ni nyakati za football. Hata mashabiki wa Yanga mnaowasikia wanatoa maoni yao, sio kwamba wanasema Yanga haistahili kupata sare. Wanajua kuna moment zitakuja timu yetu itapata sare, kuna moment zitakuja timu itafanyaje? Itafungwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Leo Azam sikapata sare pale Mbweni, mmeenda kusema kwamba Azam wa ovyo, mmesema kwamba Azam hawana kocha. Ni kitu cha kawaida kwenye football. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunajua tunacheza, lakini kuna siku hapa inatokea tutapata sare, tutafungwa. Japo malengo namba moja ni kushinda mechi. Ndio focus ya kwenda kwenye pitch, unataka ushindi. Captain, anapita kaka. Maana wewe unajua tukishinda tunakujaga hapa. Mimi Jackson Job hapa. Leo unapita mbalimbali. Haya bwana, ndo kazi yangu hii, sawa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida hivi. Tunajipanga kwa mchezo unaofuatia tuwe bora zaidi. Story inaishia hapo kwa sababu ni football.
Watu bado wanaendelea kulalamika kuhusiana na kocha kwamba viongozi hawajaridhishwa na mwalimu, lakini pia
Viongozi hatujaridhishwa au sijakuelewa swali lako.
yani viongozi wa Young Africans hawaridhishwi na mwenendo wa kocha kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini wengi walikuwa na habari zaidi kwamba jana baada ya mechi kuna vikao wamekaa hotelini kuhusiana na kocha.
Ya kwanza kuhusu vikao ni uongo. Hakuna kikao chochote ambacho viongozi wameketi kumjadili kocha Romain Folz. Nilichozungumza jana pale Sokoine, nakirudia tena na hapa. Sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kuiongoza klabu ya Young Africans, tulisikia kelele, tulisikia sauti, tulisikia nyimbo za mashabiki wa klabu yetu walizokuwa wanaimba pale Sokoine. Tulizisikia. Tusiongee hapa kana kwamba hatukuwa uwanjani, tulikuwa uwanjani. Na zile reaction za mashabiki zipo kote duniani. Ameshafanyiwa hivyo Mourinho, kashafanyiwa hivyo Pep Guardiola, kashafanyiwa hivyo Carlo Ancelotti. Kila kocha anapitia hiyo hali, na ukiwa kiongozi wa football unatarajia pia hiyo hali itakuja kutokea siku moja. Tumesikia na jana nikasema tunarudi kwenye meza yetu ya tathmini. Tukishaketi chini kwenye tathmini, tutaangalia jambo liko vipi. Kama kuna ulazima wa kuchukua maamuzi, maamuzi yatachukuliwa. Kama kuna kitu cha kuimprove, tutaimprove baadaye. Kwa hiyo hakuna maajabu na watu wasizushe maneno kwamba sijui kuna vikao vimefanyika jana, sio kweli. Tumemaliza mechi jana, tunakwenda kupumzika. Leo tumerudi Dar es Salaam. Viongozi wanapatia ya kuplay kwa maana ya kupitia sasa haya ambayo yametokea jana, kuona kuangalia performance ya timu toka tumeanza mpaka leo, na kama kuna sehemu ya kuimprove wata improve, na hiyo ndio Yanga Africa.
Kwa watu wasimhesabie kocha muda wa kukaa Young Africans. Na watu wasema wanafiki Oktoba 10 arejee.
Hata wewe unaweza usifike Oktoba, hata wewe Zai unaweza usitoboe Oktoba. Watu wakienda kutiki, wewe ukawa haupo. Sio tu haupo Ayoma, ukawa haupo hata duniani. Kwa hiyo ni mipango ya kesho, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tunachokizungumza hapa ni tathmini ambayo uongozi utarudi kuifanya, kuona kama timu kuna maeneo tu improve. Hayo maeneo ni yapi? Ni kwenye technical bench, ni players, ni wapi tu improve. Kwa mimi cha kwanza niwapongeze mashabiki wa Yanga pale Sokoine Mbeya. Na hii ni muhimu sana ndugu zangu. Mashabiki wa Yanga Mbeya Sokoine wametoa maoni yao wakiwa uwanjani wanaisupport timu yao. Si ndio? Mashabiki wa Yanga Sokoine Mbeya wametoa maoni yao wakiwa wako uwanjani wanaisupport timu yao. Hawakukaa nyumbani wakawasha simu wakachati Instagram wakatoa maoni yao. Ni vitu viwili tofauti. Na hii ndiyo dhamira ambayo nataka watu waielewe kwamba jukumu pia la wewe shabiki sio tu kutoa maoni kwenye social media. Jukumu lako namba moja ni kuisupport timu inapocheza uwanjani. Kama hauji kiwanjani, nani atammotivate yule mchezaji aone natakiwa nikimbie zaidi ya mwalimu anavyotaka?